Anajua mipango aliyonayo kwa maisha yetu. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nataka mnisaidie kuwatambua wageni walioweza kufika nyumbani mwa Bwana ili kushiriki na sisi. Tazama kando yako kama kuna mgeni, na pengine wewe ni mgeni, usione haya, maana katika nyumba ya Bwana kuna furaha. Usione haya kumshuhudia Bwana. Inua mkono wako kama wewe ni mgeni siku ya kwanza, usione haya. Bwana Yesu apewe sifa. Piga makofi. Wageni walio katika nyumba ya Bwana tunawaomba msimame, maana tunawapenda sana. Mfike hapa mbele mtusalimu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hivyo tuwapigie makofi tunapowaambia tunawapenda. Msione haya, karibuni. Karibu, wapigie makofi mpaka wafike mbele. Haleluya. Wageni wapigiwe shangwe na nderemo wanapofika mbele mahali hapa, maana Mungu ni mwaminifu. Tusalimie, mtuambie jina.
Yesu asifiwe. Majina naitwa Jefferson Mukanza, nimekufa nampenda Bwana Yesu.
Praise God. Praise God again. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is much.
Amen. Basi kwa majina naitwa Joseph Ome, nimeokoka nampenda Yesu. Amen.
Amen.
Na nashiriki katika kanisa la CLC kule juu Majengo Mapya. Praise God.
Amen.
Leo nikaamua kushiriki nanyi kwa maana wakutanapo wawili watatu, Mungu yupo pamoja nasi. Praise God.
Amen.
Na nashukuru pia kwa nyinyi vile naona mnatabasamu. Praise God.
Amen.
Na kutoka kwa nyumba kuja hapa si kwa ajili ya uwezo wangu, kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Amen.
Amen.
Na sina mengi, Mungu awabariki sana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona umekunja sura. Umekasirika, kumeingia mgeni atataka chai. Ha? Happy New Year. Unasema Happy New Year hapa, lakini unasema umeanza vibaya. Badala ya kusema asante tumeona mwaka mpya. Maana kuna wengine walitamani kuona lakini hawakuweza kuona. Kama mimi kwangu binafsi, Mungu ndiye amefanya kupushi hivi ili niuone, lakini maisha yangu yangekatikia tarehe 29 mwezi wa 12.